Aina ya ushangiliaji ya mshambuliaji wa klabu ya Simba na kinara wa magoli kwenye ligi kuu mpaka sasa Meddie Kagere imekuwa gumzo kwa baadhi ya wapenzi wa kandanda nchini. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakiweka picha zao kwenye mitandao ya kijamii wakifanya kama anavyofanya mshambuliaji huyo raia wa Rwanda. Na mwenzetu Timzo Kalugira yeye ameamua sasa kupita katika vijiwe vya soka kuuliza kunani na kujua kuhusiana na mtindo huo kwa kina.
Unakumbuka hapo jana, mtazamaji wa Mshike Mshike, mara baada ya kumalizika mtanange kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, tulimuuliza swali, kwa nini kila akifunga goli anafanya hivi?
Yes, ni MK14.
Jibu lake alituambia hivi, nendeni kwa mashabiki watawapa jibu.
I guess you should ask the fans, they know that better.
Nadhani waulize mashabiki, wao ndio wanajua zaidi.
I need to know from you.
Tunahitaji kujua kutoka kwako.
The fans will tell you.
Mashabiki watakwambia.
Tukawatafuta mashabiki wa Simba tukitaka kujua hii ina maana gani.
Baada ya kusajiliwa na Simba, baadhi ya washabiki wa Simba na baadhi ya washabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza vitu vifuatavyo kwamba Kagere ni mzee, Kagere hawezi kushindana, Kagere hawezi kuleta matokeo ndani ya klabu ya Simba au hawezi kuleta matokeo katika klabu yake aliyosajiliwa. Lakini yeye kwa kutusikia kwake huwa hatujibu kwa mdomo. Yeye anachofanya yeye anapofunga ndani ya pitch au anapopata timu yake imeshinda, huwa anashangilia kwa staili ambayo ya kutufanyisha sisi washabiki ambao tumemuona kwamba ni mzee, ambao tumempa changamoto ile, anatujibu. Anapotujibu anaweza akatoa ishara. Kuna ishara nyingi. Ishara ya kwanza ambayo anaweza akaitoa ili ajulikane ni mzee, huwa mara nyingi sana wengi wanapofunga magoli anakimbiliaga kibendera kile cha kona anakishikilia, alafu anatembea nacho hivi kwa kuinama. Sasa anapoinama vile, sisi washabiki ambao tuna ueledi kidogo tunajua kwamba yule anatujibu sisi. Na vile vile ana ishara nyingine ambayo ya kuweza kufunika jicho moja. Maana ya kufunika jicho moja maana yake asilimia nyingi, asilimia 90 au 88, mtu anapofikia umri umeenda sana, anaanza kufifia macho, yanaanza kunywea macho, kutokuona mbali. Sasa anapofunga goli akiwa yuko mbali, asilimia nyingi sana anang'ang'ania hicho kitu. Unakumbuka mechi iliyofuata na Prison, amefunga nje ya 18. Wenyewe anaita hapa na Mbagala kwa sisi washabiki wa mpira.
Mpira bado. Meddie Kagere. Yes.
Baada ya kufunga sasa imekuwaje asione mbali? Akakimbilia kufanya hivyo. Kufanya hivi maana yake anaziba vile, maana yake ujue kwamba umri umeenda, lakini kwa nini Kagere huyu anaona mbali? Kwa hiyo inabidi sasa sisi washabiki tujirudi na vile vile tujue kwamba kuna utofauti wa Kagere huyu na yule mzee ambaye tunamzungumzia.
Kuna mwingine mwenye jibu lingine au ambaye anathibitisha kwamba kweli anachokifanya kwamba akifanya hivi maana yake ni? Tunahitaji majibu kutoka kwenu mashabiki. Kwa nini akifunga anafanya hivi?
Pale anapofunika hivi ina maana anamaanisha tayari, ina maana kwa hao wengine kashawafungia. Kwa sasa hivi yeye yuko Simba Sports Club na anafanya kazi.
Jamani, mwingine anasemaje? Nahitaji majibu.
Kufanya kwake hivi maana yake kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, anasema watu wengine wameshinda kujielewa, wamejifunga macho, lakini yeye anapofunga goli sema kwamba mimi nimefunguka.
Sasa yeye anapokuwa amefunga goli, sasa wale wana Yanga wanapotaka kumzomea akiwaangalia namna hii, ndio maana anafanya hivi ili wafanyeje? Yani anawaonea aibu, akifunga anawaonea aibu kwamba walikuwa wanamzomea kwamba ni wazee. Sasa anawaonyeshea vitu kama vile, angalia magoli aliyofunga. Kwanza moja ni la kujituma, anatoa kichwa ndani ya mguu wa mtu ambapo hakuna mtu kijana yoyote aliyeweza kucheza mpira kama ule. Hakuna. Sawa, niambie ndani ya Tanzania nani amewahi kufunga magoli ya vichwa ya design ile? Yupo?
Haya jamani, mwingine anasemaje?
Anapofanya hivi, yaani sasa mtu ambaye anakulenga, yaani anamaanisha kwamba nikilenga sikosi. Ndio maana waga anafanyaga hivi. Anapofanya kitu anashaba sana, anafinya moja afu moja anaangalia kwamba akilenga akosi. Yaani ndio anachomaanisha hivyo. Ndio maana waga anafanyaga hivi.
Meddie Kagere alikuwa wazi anaonyesha akifunga goli akienda kwenye kibendera kile, anaonyesha kwamba akishika kile kibendera anaonyesha mkongojo, pale anamaanisha uzee. Lakini anapofunga goli akifumba jicho moja anamaanisha kwamba pamoja na umri nilokuwa nao lakini bado shabaha ipo, naweza kufunga. Shabaha bado ipo. Hili jicho moja linatosha kuonyesha nyinyi kwamba niko zaidi ya vijana wenu ambao mnaona wanaona sawa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.